Nataka uniambie yupi ambao unamuona kwa sasa hivi kwamba ni hatari sana ambaye anakuhofia wewe kwenye watu ambao mko kwa Clam Vevo.
Sijaona mtu ambaye mimi namhofia. Wote wa kawaida, wote wa kawaida.
Wote wanawakalisha. Hata Kipara.
Wote wa kawaida, hamna mtu ambaye anasumbua, wote wa kawaida.
Usiniambie. Kwa sasa hivi unamfahamu Manyanya ama umfahamu bado?
Sasa hivi Manyanya namfahamu. Sasa hivi
Nini kimefanya umfahamu sasa hivi?
kilichofanya nimfahamu, nilifanya interview siku moja na nikaulizwa, watu bwana wanakushindanisha sana na Manyanya. Nikawaambia mimi Manyanya mbona simfahamu? Nikaona ile interview yani, kila mtu alikuwa anaiongelea na imepostiwa sana na comment nyingi sana zimekuwa za matusi na nini.
Wamekutukana.
Wametokana sana, lakini wametokana kwenye namna ambayo wao wanaamini kila mtu anamfahamu Manyanya, kitu ambacho si kweli, si kweli. Yani Tanzania na watu zaidi ya milioni 60 wote wamfahamu Manyanya, si kweli. Mimi ilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao simfahamu Manyanya. Kwa baada ya kuona reaction ya watu, ikanibidi sasa nimfuatilie Manyanya ndo nani. Kwa nikamfuatilia, nikaona kumbe ni msanii anaigiza. Sijui Watanzania wao wanaangalia nini mpaka kumshindanisha na, yani kumshindanisha yeye na mimi, sijui wanaangalia nini. Kwa sababu kama ukitumia kigezo cha kuigiza, kiukweli wana ni dharau.
Yaani hapo wanamdharau Manyanya, wanakudharau wewe.
Wananidharau mimi. Kwa hapa Tanzania hapa sijaona bado.
Kushindanishwa na wewe.
Bado.
Hata wewe bosi wako Clam Vevo bado.
Bosi ni bosi tu. Yule bosi tunashindana kwenye upande wa pesa. Lakini kuigiza bado.
Isalito bado.
Kwa kitu gani sasa? Kitu gani? Ubora wa mtu unakuja pale endapo ukikosekana lile jambo haliwezi kwenda. Mimi nina uhakika 100%. Sehemu unazocheza mimi Salito hawezi kucheza. Lakini sehemu anazocheza Salito mimi naweza kucheza.
Ulivyomtazama sasa Manyanya, wewe ungepewa ile nafasi aliyopewa kwenye dunia, ni kitu gani ambacho ungefanya tofauti na alichokifanya cha zaidi, cha ziada?
Viko vitu vingi sana.
Vichache, yes. Kwa faida ya mtazamaji.
Kwanza, kwenye namna ambavyo tu ana act, performance yake mimi binafsi kwangu naona ya kawaida sana. Kuna namna ambayo kama angecheza huenda dunia ingekuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho watu hawafahamu, story ya dunia ni kubwa kuliko Manyanya. Pale mimi naona Mati, naona pia na Vai. Ni watu ambao wameitendea sana haki series ya dunia kwangu mimi.
Hiso Manyanya.
Ya, wengine wote kawaida.
Mudi Muzu.
Kawaida naye, bado kawaida sana.
Ulishawahi kutamani kufanya kazi chini ya Baba Asma?
Sitamani kufanya kazi chini yake. Yeah, sitamani kufanya kazi chini yake. Kwanza kushasema kufanya kazi chini yake, tayari inamaanisha yeye awe bosi wangu. Kitu ambacho kinawezekana kaa kigumu. Nafuata nini kule?
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni exclusive anachibu. Jamaa mmoja ambaye hii siku za hivi karibuni alitrend sana, nikasema nitamtafuta na mimi nikae naye, wapenzi wa BinaTv wapate kujua mawili matatu kutoka kwake. Kilichofanya trend ni yeye kuzungumza kuwa hamjui kabisa Manyanya, ambaye Manyanya mnajua namna anavyofanya vizuri sana huko YouTube na ana series ya Dunia. So nikaona nimtafute tu ya zungumze. Mambo vipi bro?
Ya, safi tu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu kwa poa.
Ya, mimi niko poa pia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio? Naona unang'aa kaka. Siku ya mwisho tunakutana ulikuwa huna unataka kuniambie kuna mafanikio namna hii kwenye hicho unachokifanya?
Ya, ni kweli. Kuna watu wanang'aa kwa sababu wanakunywa sana maji wanasema. Lakini mimi nashukuru kwa sababu kundi nilokuwa nafanya nalo kazi au naendelea kufanya nalo kazi ni kwa tajiri Clam Vevo. Kwa hiyo pesa ipo ndugu yangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unapata chochote kitu.
Ya, tunapata chochote kitu, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kushine mjini.
Kabisa. Niambie mafanikio mpaka sasa hivi ya Danguro yakoje?
Mafanikio ni mazuri, series imepokelewa vizuri. Japokuwa series zangu sometimes zinakuwa zinahitaji mtu kutumia akili nyingi sana kuweza kuielewa. Lakini mapokezi yamekuwa ni mazuri, ipo mtaani kwenye kila library na hata kwenye hizi social media nyingi Wanaendelea kuposti kwa ajili ya kuburudika, lakini pia kujifunza.
Kabisa. Hongera kwa sababu so jambo rahisi kuanzisha jambo lako, production yako na jambo linaenda. Wazo lilianzia wapi kusema bana na mimi nataka sasa kwanza kusimama mwenyewe, achana ninavyofanya Clam Vevo, lakini na mimi nianze kukuza cha kwangu taratibu. Ilikuwaje?
Nadhani wazo la kusimama mwenyewe nilikuwa nalo tangu zamani. Wakati tumefungua channel tukaanza kuposti movie yetu ya kwanza kabisa ya School Love ambayo tulikuwa tunafanya na Clam. Baada ya pale ikabidi Clam akasema okay, mimi yangu tayari imeshakuwa kubwa sasa. Inabidi na wewe uweze kufungua channel yako pia uweze kufanya kazi zako pia tuweze kusapotiana. Basi mpaka leo ndio hivyo, namshukuru Mungu.
Kabisa. Clam ni kati ya watu ambao nimeona anakuwa na huo upendeleo kwa vijana wake. Vijana wake wengi wana YouTube channel zao. Unahisi ni kila bosi anaweza kufanya vile ambavyo Clam Vevo anafanya?
Hapana, hapana. Wapo wasanii wengi sana wanafanya vizuri, lakini wanafanya vizuri kwenye channel za watu wengine. Na kibaya zaidi hao mabosi hawaruhusu kabisa msanii kumiliki YouTube channel. Kwa sababu bosi una duka, mfanyakazi wako naye ana duka. Wengine wanaogopa watapitwa na wafanyakazi wao. Lakini pia kingine mimi nadhani ni roho mbaya. Watu wana roho mbaya, watamani na wafanyakazi wao pia waweze kufanikiwa. Ndio maana huwa wanakataza hata wasifungue YouTube channel. Ni tofauti kwa Clam. Clam anatamani kila mtu aweze kufanikiwa, na ndio maana hata wasanii wake wote pale kila mtu ana YouTube channel na inafanya vizuri sana.
Na anasupport.
Ana support. Ana support sana, ana support kimawazo, kifedha, vitu vingi sana ana support. Ndio maana mpaka leo bado tuko imara.
Watu wanachokishangaa nadhani kwako watapata majibu ni kwamba kwenye hizo series zote za kwenu nyie wa vijana wake, hawajawahi kushuhudia, kama nitakuwa nakosea utaniambia, hawajawahi kumshuhudia Clam Vevo akicheza kwenye hizo movie zenu. Unahisi ni kwa nini inakuwa ngumu yeye kucheza kwenye movie zenu wakati nyie mnacheza kwenye movie zake?
Kwanza sio ngumu yeye kucheza katika series zetu. Lakini tuna imani support ni support tu. Ana msaada mkubwa sana kuliko hata akicheza. Kwa hiyo mimi binafsi naridhika kwa msaada anaonipa, hasa hasa wa kifedha, lakini pia kwa ushauri. Hebu fanya hivi, fanya hivi, jambo liweze kuwa zuri zaidi kuliko hata akicheza. Ndio maana wanasema bora mtu anayekupa ushauri na namna ya kupata pesa kuliko mtu anayekupa pesa.
Yeah, sio.
Kwa hiyo mimi kwangu sio ngumu yeye kucheza, ila kwa support ambayo ananionyesha ni kubwa sana kwangu.
Kabisa. Vijana wengi ambao mmetengenezwa na Clam Vevo wote ni kama mnashindana, mna level moja. Nikimweka Kipara, nikikuweka wewe, Sengo na wengine wengine, ni kama wote mko hiyo category moja. Nataka uniambie yupi ambao unamuona kwa sasa hivi kwamba ni hatari sana ambaye anakuhofia wewe kwenye watu ambao mko kwa Clam Vevo?
Sijaona mtu ambaye mimi namhofia. Wote wa kawaida, wote wa kawaida.
Wote wanawakalisha. Hata Kipara usiniambie.
Wote wa kawaida, hamna mtu ambaye anasumbua, wote wa kawaida.
Kweli.
Sijaona changamoto mimi.
Ataiona hii.
Sawa watu waone, lakini sijaona changamoto. Bado ni vijana ambao kila mtu anajitafuta, kila mtu anapambana, at least waweze hata kunikaribia. Kitu
Kabisa. Tuzungumze kwa sasa hivi sasa. Kwa sasa hivi unamfahamu Manyanya ama umfahamu bado?
sasa hivi Manyanya namfahamu. Sasa hivi
Nini kimefanya umfahamu sasa hivi?
kilichofanya nimfahamu, nilifanya interview siku moja na nikaulizwa, watu bwana wanakushindanisha sana na Manyanya. Nikawaambia mimi Manyanya mbona simfahamu? Nikaona ile interview yani kila mtu alikuwa anaiongelea na imepostiwa sana na comment nyingi sana zimekuwa za matusi na nini.
Wamekutukana.
Wametokana sana, lakini wametokana kwenye namna ambayo wao wanaamini kila mtu anamfahamu Manyanya, kitu ambacho si kweli, si kweli. Yani Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60 wote wamfahamu Manyanya, si kweli. Mimi ilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao simfahamu Manyanya. Kwa baada ya kuona reaction ya watu ikanibidi sasa nimfuatilie Manyanya ndo nani. Kwa nikamfuatilia, nikaona kumbe ni msanii anaigiza, yupo kwenye series ya Dunia. Yeah. Lakini pia nilijiuliza kwa nini amenishindanisha naye, sijaona sababu ya msingi.
Yaani ni kwamba bado uwezo wako hajaufikia. Yaani ukisema kwa nini wamenishindanisha nani, ulivyotazama ni kwamba bado yani, au ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Mi sijui Watanzania wao wanaangalia nini mpaka kumshindanisha na yani kumshindanisha yeye na mimi, sijui wanaangalia nini. Kwa sababu kama ukitumia kigezo cha kuigiza, kiukweli wana ni dharau.
Yaani hapo wanamdharau Manyanya, wanakudharau wewe.
Wananidharau mimi.
Hii ni dharau kubwa sana.
Hebu ifafanue.
Na kama itaendelea hivi itabidi nizungumze na mwanasheria wangu tuangalie namna ya kufungua hata kesi.
Wafungulia mashabiki wanaokufananisha wewe na Manyanya
Ya kweli kabisa, ibidi tuwafungulie kesi, tuangalie namna, kwa
kwa kukudharau.
sababu mpaka mtu unafikia hatua hii unakuwa umeshatumia nguvu nyingi, umetumia pesa nyingi pia kutengeneza brand, sio kitu kidogo. Alafu leo unakuja kunishindanisha na mtu ambaye bado anajitafuta. Ni kunikosea heshima, ni kunikosea heshima. Kwa mimi nawaomba Watanzania waache. Kuna watu mimi naweza kulinganishwa nao, lakini sio mtu kama Manyanya.
Wewe unaweza kulinganishwa na nani?
Kwa hapa Tanzania au kwa wapi?
Yes, kwa Tanzania. Kwa sababu naamini sasa hivi movie za kibongo watu wanafuatilia 100%. Ni yupi ambaye ili mtu anaitazama interview aende akaangalia uwezo huyu ambao unaona kama anafaa kushindanishwa na wewe, na wewe pia akaangalia, yes.
Kwa hapa Tanzania hapa sijaona bado.
Kushindanishwa na wewe.
Bado.
Hata wewe bosi wako Clamvevo bado.
Bosi ni bosi tu. Yule bosi tunashindana kwenye upande wa pesa. Lakini kuigiza bado. Bado.
Wewe.
Yani tajiri anajua, lakini kitendo cha kunilinganisha naye,
Kuzidi pesa sio kwamba ndo anakuzidi kila kitu.
yani sio yeye tu, yani kibongobongo hapa sijaona.
Wewe.
Bongobongo sijaona, unaweza kulinganisha na watu wa mbele.
Wakina Isalito bado.
Kwa kitu gani sasa? Kitu gani? Ubora wa mtu unakuja pale endapo ukikosekana lile jambo haliwezi kwenda. Mimi nina uhakika 100%. Sehemu unazocheza mimi Salito hawezi kucheza. Lakini sehemu anazocheza Salito mimi naweza kucheza.
Hapo hapo turudi kwa Manyanya. Baada ya kumjua sasa, baada ya kujua umefanya interview, watu wamecomment, wametukana na vitu kama hivyo. Ulivyomtazama sasa Manyanya, wewe ungepewa ile nafasi aliyopewa kwenye dunia, ni kitu gani ambacho ungefanya tofauti na alichokifanya cha zaidi, cha ziada?
Viko vitu vingi sana.
Vichache, yes. Kwa faida ya mtazamaji.
Kwanza, kwenye namna ambavyo tu ana act, performance yake, mimi binafsi kwangu naona ya kawaida sana. Kuna namna ambayo kama angecheza huenda dunia ingekuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho watu hawafahamu, story ya dunia ni kubwa kuliko Manyanya. Yaani story ya dunia ni nzuri kuliko Manyanya mwenyewe.
Kwa story ndio inambeba Manyanya, sio Manyanya anaibeba story.
Of course yes. Iko hivyo. Iko hivyo, hamna kitu kingine.
Tuzungumzie kwenye dunia kwa ujumla. Ni yupi ambao umeona ameitendea haki? Yupi ambao unasema yes, huyu kaipa hadhi ya kuitwa dunia?
Pale mimi naona Mati, naona pia na Vai. Ni watu ambao wameitendea sana haki series ya dunia kwangu mimi.
Iso Manyanya.
Ya, wengine wote kawaida.
Mudi Muzu.
Kawaida naye, bado kawaida sana.
Kakaua sana unyama mle mlevi na watu wanamkubali sana, ni kati ya watu ambao wana mashabiki wengi.
Mbona ya, inawezekana ikawa kweli. Unajua unapofanya jambo alafu ikawa ndio mara yako ya kwanza kuonekana, hata ukifanya kwa udogo kuna hatua unakuwa umepiga. Kwa hatua aliyoifanya aliyoipata Mudi Mzungu kwa sasa hivi kwake ni kubwa sana. Lakini koja tuone wafunge dunia alafu wafungue nyingine. Tuone sasa Mudi Mzungu kuanzia hapa kwenda mbele. Tutalinganisha, tutaona okay, jamaa ana kitu au hana kitu. Yeah.
Ulishawahi kutamani kufanya kazi chini ya Baba Asma?
Kutamani kufanya kazi inawezekana.
Yes. Kwa nini unahisi kwamba una wish kwa chini yake? Nini kinafanya ufikirie?
Sitamani kufanya kazi chini yake. Yeah, sitamani kufanya kazi chini yake. Kwanza kushasema kufanya kazi chini yake tayari inamaanisha yeye awe bosi wangu, kitu ambacho kinawezekana kawa kigumu. Nafuata nini kule?
Unaona wanavyo brand vijana wanakuwa na majina makubwa, kina Manyanya kama unavyoona ulitukana mwenyewe, sio mimi, umesema wewe mwenyewe. Huoni kama ni mtu sahihi labda kufanya naye kazi? Na Clamvevo.
Hivi Clam na Baba Asma, nani anaweza kuwa brand watu?
Wewe sema mwenyewe sasa ili mimi nisi
Ni jambo ambalo linaonekana kabisa. Sisi timu yetu tunaweza kulinganisha na wale kwa kutumia kigezo gani? Kuigiza tu hawawezi. Malipo wenyewe ndo tusiongelee kabisa.
Ina maana walipo. Sasa wana maisha kabisa,
Wanalipwa. Wanalipwa wale ndio, lakini huwezi kulinganisha na sisi.
Sasa unasemaje?
Kwa maana ya YouTube ama kwa maana ya wafanyakazi namna wanavyolipa?
Namna wafanyakazi wanavyolipwa hawatukaribii, sio tu kutufikia, yani sio rahisi kulinganisha.
Hivi kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza mapromo, mbona umuulizi kwa mwezi au ni kiasi gani unapokea kutoka kwa Clam Vevo, labda watu waone kwamba kuna uwezekano kweli hii hela Baba Asma asimlipe Manyanya.
Kwanza utofauti wa mkataba yetu sisi na mabosi wengine, sisi tunalipwa hata kama hujafanya kazi, kitu ambacho ni tofauti sana kwa mabosi wengine, unalipwa ukishafanya kazi.
Yani unaweza kuwa kwenye series ya upo, lakini kwa sababu tayari ni member unapokea mshahara.
Hiyo kawaida, hiyo kawaida, na mshahara wako unakuwa vile vile, na ikiwezekana ukiwa unaenda hata location kusupport ukapata pia na posho za juu. Yeah.
Kiwango cha juu ambacho uliwahi kulipwa na Clam Vevo ilikuwa ni kiasi gani? Na ilikuwa ni kwa sababu gani?
Kutaja pesa kidogo sio vizuri. Yeah, sio vizuri kwa sababu pia tajiri alitaja kidogo mambo yakaenda ndivyo sivyo, na sisi tumejifunza kupitia yeye, kwa hiyo
Kwa umeshaogopa toka hapo. Kwa mtaji kiasi cha pesa sasa hivi kabisa.
hatuwezi kutaja kiasi cha pesa.
Lakini unaamini dunia imefanya mabadiliko kwenye tasnia ya Bongo Movie hapa Tanzania?
Mabadiliko gani?
Yaani kwa maana ya kufanya watu wapende kuiangalia Bongo Movie.
Sio kweli, sio kweli. Tumpe mtu heshima yake. Mi nadhani binafsi heshima hii anastahili Clam Vevo. Hiki ambacho kinaendelea ni baada ya yeye kufanya. Tukianzia kwenye Big Boss ndo kuanza kuwashawishi watu, tulivyokuja na Snake Boy ndo tukawa tumemaliza yani. Tukawaleta watu wote sasa YouTube. Na ndo hawa vijana wengine na wao wakafanyaje? Wakaamua kuja kufanya. Kwa mpaka leo wanafanya, lakini sidhani kama wanastahili kupewa heshima kama hiyo. Heshima hiyo anatakiwa tu kustahili mwenyewe Clam Vevo ambaye amerudisha heshima ya filamu kwa Tanzania.
Kuna watu pia walitoka kabisa, akiwepo Sara kama sikosei, na mambo yalikuwa mengi sana. Hali yake kwa sasa hivi ikoje, na kuna namna ambavyo mnaishi kuna kitu kimepungua baada ya Sara kuondoka Clam Vevo? Kwa sababu alikuwa ni tegemezi sana pale.
Kwanza sina uhakika kama Sara ameondoka kwa Clam Vevo.
Kuna kipindi walikuwa kabisa kwenye mpaka series walibadilisha muhusika kama sikosei.
Mimi nadhani walipishana tu kidogo kuna masuala ya mawasiliano, lakini sina uhakika kama atakuwa ameondoka kabisa 100% kwangu mimi. Lakini pia kuhusu hali yake, yupo kambi anashuti, na anajitahidi, anafanya vizuri bado. Yeah.
Kuna namna ambavyo sasa huku kama pameteleza hivi ama?
Sio kweli, sio kweli. Sisi ni nguvu imara sana. Hata kama mtu mmoja anaweza akajikwaa akateleza au akawa hayupo, si rahisi kuona gepu lake pale.
Kuna watu wanasema bana Sikitu ndo kaja kuichukua nafasi ya Sara. Nataka kujua kutoka kwako, ukiona hiyo unaona ni kweli kwamba Sikitu ndo amekuja kuichukua hiyo nafasi?
Si kweli, si kweli. Sisi tunavyoandika story, tunaangalia na uhusika wa mtu na nani atacheza na namna alivyo au anaweza kafiti vipi kwenye story. Kwa hiyo Sikitu ni mtu sahihi yeye kuwepo pale, na ndio maana mpaka leo anafanya vizuri. Yeah.
Lakini kwenye Sikitu sijakuona. Vipi, hakuna sehemu ya kucheza wewe au bado, kwa sababu episode zinaendelea, tutegemee kukuona huko?
Bado episode zinaendelea, kwa hiyo siwezi kusema lolote kwa sasa hivi. Yeah.
Lakini mapokeo yake actually tuyazungumzieje? Watu wamekuwa wakisema kuna Clam Vevo alitoka akasema tumeingia tena namba 1 na namba 2 kipindi ndo inatoka toka. Lakini watu wamekuwa wakiona namba ya dunia, wakija kwake wanaona bado hajaifikia dunia. Unahisi dunia ni kwa namna gani imewapiga gap?
Hakuna hata sehemu moja ambayo dunia imetupiga gap. Kwa sababu tukilinganisha performance ya wasanii wa Sikitu ni kubwa kuliko ya dunia. Tukiangalia budget ndio tusiongelee kabisa. Tajiri umemsikia mara ya mwisho anasema ametumia zaidi ya milioni 527. Hiyo ilikuwa kipindi hicho wakati yuko South. Sasa hivi itakuwa tayari imeshaongezeka. Kwa kwenye budget tuache kabisa. Tukienda hata kwenye ubora, production jinsi ilivyo, bado vifaa vyao ni vya kawaida sana, vya kwetu sisi ni bora zaidi. Kwa hiyo sidhani kama Sikitu inatakiwa kulinganishwa na dunia. Yaani sidhani, haifai kabisa, ni kutukosea heshima.
Yaani Sikitu ni kubwa kuliko dunia.
Ni kubwa sana, ni kubwa sana. Ubora, yani ubora wa kazi. Kwa mtu anajua filamu, ukimwekea Sikitu, ukimwekea na dunia, huwezi ukachagua dunia.
Ni ngumu sana. Unachagua kwa kutumia kigezo gani? Hakuna. Kama issue ni namba, sawa, si namba si zipo? Mbona huingii trendi? Mbona swali jepesi tu. Episode ya kwanza, ya pili, ya tatu zote ziliingia trend mpaka ya nne nadhani. Namba 1 Tanzania, si namba 1 Kenya, si namba 1 wapi? Mbona hizo wao waposti? Au shida inakuwa wapi? Hizo ni namba tu.
Kwa kuna namna ukisema namba, lakini namba hazidanganyi ndugu yangu.
Nani kasema namba zidanganye? Kuna maroboti.
Wewe unataka kuniambia basi wana boost eh?
Kuna mtu huwezi ukafeki trendi, lakini unaweza ukafeki viewers. Sasa hapo utajijibu tu wewe mwenyewe.
Mambo ni mazito najua wewe ambao unaitazama interview hii, mimi utaacha comment hapo, mimi tutakuja kuzisoma baadaye wote. Ni tumalize. Mipango sasa ikoje kwako wewe mwenyewe Chibu na kazi zako na vitu kama hivyo, tumalize.
Mipango iko mingi sana na mipango ni mizuri. Sisi tupo kwa ajili ya kuburudisha lakini pia kuelimisha jamii kwa pamoja. Kwa hiyo kuna series nyingi zipo ambazo tunaendelea kuzishuti sasa hivi. Tumeshamalizana na Dangulo. Kwa hiyo kuna series nyingine inakuja pia inaitwa Game Over. Tutaanza nayo hiyo, then tutakuwa tunaendelea mbele. Cha msingi watu waendelee kutusapoti. Tusiwe watu wa kufuata mkumbo. Inapofikia wakati mtu anasema ukweli, basi mawazo yake yaheshimiwe. Siwe tu unaenda una comment eti kwa sababu fulani ka comment, kwa sababu wewe unaona ile ni nzuri basi ukafanya kila mtu aamini ile ni nzuri. Si kweli. Wanasema hoja haipigwi mawe. Hoja inapigwa kwa hoja. Kwa kama kuna mtu ana pointi za msingi au ana hoja za msingi kukanusha kile ambacho mimi nimekisema, basi aseme.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.